Ni yule mtu ambaye anahemkwa. Mtu mwenye mihemko ni mwenye kuhemkwa. Mihemko ni unawezekana ukawa una jambo ambalo wewe yani kabla halijazungumzwa wewe tayari ushalibeba. Kabla mtu amekwambia tu labda mke wangu leo wewe umeshalibeba, mimi yule, yani mtu anayekuwa wa moto moto tu, mtu ambaye yuko juu juu tu muda wote masaa yote. Yeah.
Ndio mtu mwenye mihemko. Okay, tuzungumzie labda Mboto, tofauti na talent yako ya usanii, hivi una kipaji gani kingine ambacho Tanzania wakifahamu kutoka kwako?
Labda kuchamba. Labda kuchamba, lakini swala la mimi kuwa sijui na kipaji kingine sina. Hilo mimi sina.
Kuchamba vipi?
Au ukinikoroga tu nakupa maneno makali, nakupa matusi, nakupa maneno ambayo inawezekana wewe aidha yakakufurahisha au yasikufurahishe kwa namna moja au nyingine. Alafu wewe mrefu unajua mimi naongea na wewe uko hivi bwana. Sidharau hizi.
Okay, Mboto, labda ukiwa free nyumbani unapenda kufanya kitu gani? Mboto kama Mboto.
Mimi napenda sana kuangalia mpira, napenda kuangalia movie. Basi. Napenda kuzurura, napenda kupiga story na washikaji. Napenda kusikiliza muziki.
Okay.
Yeah.
Mboto, labda ungepata nafasi ya kuwa mnyama, ungejichagua kuwa mnyama gani na kwa sababu gani?
Kwa mfano ningetakiwa au ningeambiwa nichague kuwa mnyama. Kicheche. Ningekuwa tu kicheche yani. Kwa sababu ningekuwa naendana na matukio, ningekuwa kidogo ninakauka kaba. Ndio hivyo.
Okay, Mboto, unazungumziaje ukuaji wa tasnia ya filamu Tanzania kwa sasa hivi, hususan kwa mwaka uliopita na mwaka huu wa 2021?
Kazi zimefanyika. Kulikuwa tu hakuna sehemu maalum ya kupeleka kimbilio lako. Na hii pia mimi naweza nikasema ni tumepata nafasi ambazo kazi zetu zitaonekana na zinaonekana kuliko mwaka mmoja nyuma au miaka miwili nyuma. Sasa inawezekana tukaonekana vizuri na kwa ustadi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi naona tuko bora zaidi kuliko tulikotoka.
Okay, swali la mwisho, Mboto, umewezaje au umepata ujasiri gani kuja na tamthilia ya vichekesho tu?
Ndio maisha ambayo nilikuwa nayo. Na maisha ya vichekesho ndio maisha ya kila siku ya wanadamu. Kila siku watu wanachekesha. Hata wewe ukitoka nyumbani kwako kuna muda unaweza ukajisahau shati umevifunga hivi viko juu hivi viko chini, afu ukakumbuka ukacheka tu mwenyewe. Yaani vichekesho ni maisha ya kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo ndio hivyo yani.